Akituheshimisha na kutufikisha mwaka mmoja. Hii sio kitu kidogo, sio kitu cha kubeza. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Ndio maana nikamwambia ndugu zangu tukutane mahali hapa, tumshukuru Mungu, tufurahi kwa pamoja. Na watu wamemheshimu Mungu, wameonekana, wamekuja na wametii. Hivyo ninamrudishia Mungu sifa na utukufu. Yes.
Kuwepo kwa kuja kutembelea leo na mbunge Gwajima, kwako ina tafsiri vipi Masanja?
Na niseme tu jambo zuri kuhusiana na Bishop Gwajima, mimi kwangu amekuwa baba, amekuwa rafiki, amekuwa mshauri kwa mambo mengi. Ndio maana mkiangalia hata kwenye nyimbo yangu ya Kemea Pepo, unamwona Bishop Gwajima yuko pale, tunapiga naye step. Kwa nini? Ni kwa sababu ninakubali kujifunza kwake, nakubali kushaurika pale anaponishauri, na kwa ajili hiyo ananipenda kama kijana wake pia. Kwa hiyo nilipomkaribisha hata siku ya leo, unaona ratiba yake ilivyo bize, alikuwa Dodoma, lakini Jumapili ni siku ya ibada kwake na wanafanya ibada hadi jioni, lakini ni siku ambayo ni lazima ashughulike na vitu vya jimbo lake, kukutana na ndugu zake, jamaa na marafiki, akaweza kuspace na kukanyaga kwenye madhabahu ya Feel Free Church. Hivyo tunamshukuru Mungu na ninajua huu ni wakati sahihi wa Bwana.
Japo kwa ufupi tu ulikuwa unajaribu kuzungumza kuhusiana na changamoto ambazo umezipitia mpaka leo hii umeweza kufika hapa, namna ambavyo wakati umeanza kutoa neno la Mungu.
Yes.
Kwa kifupi tunaweza kutuelezea historia namna ambavyo changamoto unakutana nazo.
Okay, siwezi kuongelea historia. In short niwaambie watu waelewe. Nina wakati mwingi sasa hivi hata nikiwakaribisha watu kanisani, kuna watu wanadis, kuna watu wanasema maneno yote wanaweza kusema kwenye mitandao ya kijamii, lakini hivyo vyote havibadilishi kile Mungu ameweka ndani yangu. Ndio sababu wakati wote mimi naendelea tu kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu wao sio walioruhusu mimi nifanye kazi ya Mungu. Hawana cha kusimamisha kwenye kazi ya Mungu. Mimi ndio niliyeitwa, mimi ndio ninayefanya. Kwa hiyo mwisho wa siku chochote wanachosema hakibadilishi kile Mungu ameweka ndani yangu. Lakini wale wanaoamini wanapokea, wanabarikiwa. Tumeona wagonjwa wakipona kwenye madhabahu hii, vipofu wakiona. Tumeona mambo makubwa ambayo kwa macho ya kawaida hatukuweza kuamini, lakini Mungu amewafanyia watu. Ndio maana unaona kila itwapo leo watu wanaendelea kutuamini. Wanaokanyaga wakikanyaga mara moja wanajisikia kubaki na sisi, kwa sababu tunafundisha neno la Mungu lililo hai, injili isiyogoshiwa, na hivyo sifa na utukufu vinamrudia Bwana.
Wewe ni askofu wa Free Church. Mpaka sasa hivi mafanikio mwaka mmoja wa kanisa lako, kuna wachungaji wangapi wako chini yako na kuna makanisa mangapi na yanapatikana maeneo gani pia?
Okay, sisi tunachofanya kama huduma ya Feel Free Church, wachungaji wa matawi yetu sio tu wale wanaotoka walikotoka waseme mimi nataka niwe chini ya Free Church. Mimi nafikiri no, ni wachungaji ambao wanakuwa kwenye huduma yetu, wanakuwa trained waijue doctrine ya Feel Free Church. Then wakisha kuwa tayari kwenda kutumika, tunaenda kuanzisha huduma sehemu, alafu anaisimamia, anaendelea. So far tumeanza Free Church Katavi, yuko Pastor Malela anaendelea vizuri. Tunaanza Free Church ya Arusha mwezi huu wa 7, tunaanza pale, tutakuwa pale kwa wiki kama 3 kabla tumwache Pastor Raphael pale kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hivyo hivyo tutaendelea nchi nzima, hatimaye nje ya nchi. Yes.
Masanja, wewe ni mtu ambaye unafanya mambo mengi sana, achilia mbali na masuala ya dini, kwa maana kuwa mchungaji, ni mchekeshaji, ni mfanyabiashara, ni baba wa familia, ni mume. Unawezaje kumanage vitu vyote hivi kwa wakati mmoja na vikaenda?
Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Haiwezekani wakati wa familia uanze maombi. Haiwezekani wakati wa hili ufanye hili. Kwa hiyo kila jambo unaligawa kwa wakati wake. Wakati ukiwepo wa kwenda shambani, naenda shambani. Wakati wa kwenda kwenye biashara, naenda kwenye biashara. Wakati wa ibada, wakati wa ibada. Kwa hiyo kila jambo unaliseti kwa wakati wake, na hii inampa Mungu utukufu.
La mwisho kabisa, unawaambia nini vijana ambao wako wanadhani kwamba anaweza akafanya kitu kimoja na pengine katika maisha ya kawaida akafanikiwa, wakati wewe ukifanya mambo mengi na mafanikio ya kifedha tunayoona yanatokea hapa?
Biblia inasema maneno mazuri sana ya kueleweka, na natamani watu waelewe. Hatujaumbwa kufanya jambo moja. Ndio maana inasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio ninaliweza lote, ninayaweza yote means mengi. Ukimtumainia Bwana unaweza kufanya vitu vingi. Niwaambie watu wanaonisikiliza, kanisa letu la Free Church liko Kinondoni, jirani na uwanja wa Leaders, lakini tuko jirani na ubalozi wa Ufaransa. Karibuni mahali hapa. Wewe ambaye uniamini, karibu unisikilize, alafu uamue kuniamini au kutokuniamini. Wengi walikuwa waniamini, leo nimewabatiza ubatizo wa maji mengi. Na wewe ninajua iko siku usiyeniamini leo, iko siku utaniamini. Issue ya msingi tuendelee tu kuheshimiana. Ninajua kama ningefungua dangulo Kama ningefungua dangulo, wana wangekuwa huyo bwana wetu tunakuja kukutia moyo Unaelewa sijui. Lakini church watu wanasema are you serious? Wewe unaweza kuwa mchungaji jijiji kwa sababu ni church. Now sio kila msanii ambaye amepita kwenye sanaa lazima aanze kufungua bar na grocery ndio wajue anaendelea kufanikiwa. You see? Ndio maana kila mtu anapewa neema ya tofauti. Mimi Mungu ameniita kumtumikia. Mlitaka nifanyaje wanangu? Mlitaka nibishe ili niwafurahishe? Mlitaka nifungue dangulo ambalo sijaitiwa kufanya? Nimeanza chachi. Kwa hiyo sio lazima kila mtu anielewe leo. Mtanielewa tu taratibu taratibu. Na kwa ajili hiyo tuendelee tu kumwamini Bwana.
Maadhimisho ya mwaka mmoja wamehudhuria watu wa madhehebu tofauti tofauti, pengine inakupa picha gani leo kuwepo watu wengine wa madhehebu tofauti tofauti,
Sisi Feel Free Church ni kanisa rafiki wa makanisa yote. Utaona kwamba kinachogombanisha kati ya mchungaji na mchungaji ni ile hali ya mchungaji kuanza kanisa, umeiba washirika wa mchungaji mwingine. Unaanza hapa umeenda kudanganya washirika wa mchungaji mwenzio waje kwako, inawagombanisha. Biblia inasema shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Sisi ndio kanisa pekee ambalo tulianza from the scratch. Hatuna hata mtu mmoja, tukaingia mtaani tukahubiri, wakatuamini wawili wakaokoka, tukaanza nao. Tukaenda na wengine wakatuamini wanne, tukawa watano, sita, saba, to this point ambapo unatuona leo tunaendelea. Ndio maana tukialika wachungaji wanakuja, maaskofu wanakuja, kwa sababu hatuna beef. Mimi personal nimeshaenda kwenye makanisa mbalimbali unayoyajua hapa mjini. Karibu makanisa yote unayoyajua nimeshawahi kwenda kwenye huduma. Kwa hiyo sisi ni rafiki wa makanisa mengine, ndio maana wao pia kwenye matukio kama haya wanaweza kutenga muda na wakaja kututia moyo, kwa sababu sisi tumefanyika baraka pia kwao.
Kuna swala ambalo
Tuna msimsema la mwisho.
la mwisho kabisa la kumaliza. Kuna swala ambalo watu wengi wamekuwa wakidhani makanisa yanayofunguliwa sasa watumishi wa Mungu ni mawakala wa Freemason. Swala hili wewe kwako unalizungumziaje?
hasa vijana?
Okay, now ngoja niwaulize watu waelewe. Ukipita uma barabarani sometime unaona kibao kimeandikwa unataka kujiunga na Freemason. Mbona hawasemi kama unataka kujiunga na kanisa? Unaelewa? Ni kwa hiyo wanaozungumzia mambo ya Freemason tunaacha wazungumzie tu. Na niwaambie watu waelewe. Mara nyingi sana watu wote wenye maisha magumu, watu wote wasio na future, watu wote wasio na mipango wanawazaga kila kitu kwenye uchawi ili kuonekana hawajaweza wao. Kwa nini? Kwa sababu mtu akikuona unaendesha gari kali, kwa sababu hana uwezo wa kumiliki hilo gari, atasema wewe ni Freemason. Why? Kwa sababu yeye kwa akili yake haiwezekani. Sio kila ambacho wewe huwezi maana yake kimefanyika kwa uchawi. Now, ili kanisa la leo la Free Church ukisema ulielewi vile ulivyo, wakati mtaona hapa ndani tutaonesha clip. Tumeanza hapa pakiwa poli, tumeanza na washirika wawili, tumekuja watatu, watano, wameongezeka to this point. Unawezaje kusema uelewi mwanzo wetu? Sijui unaelewa. Umeanza kunisikia mimi toka mchungaji mtarajiwa, leo nikiwa askofu unashangaa, kwani uaskofu ni wako? Kwani nakutumikia wewe? Wewe unaumwa nini mimi nikiwa askofu? Wewe unapungua nini mimi kuwa bishop? Haleluya. Na nawaambia kuna watu wanafikiri tu mimi ni bishop. Naelekea kwenye upapa, yani natoka hizo level za ubishop. Mbaki nao nyinyi ubishop. Mimi hata niende kwa papa maana sio wengi, unaelewa? Nayo mabishop wako wengi ndio maana mineno mineno. Acha niende kwa papa tubaki wawili. Si unaelewa?
Duniani.
Duniani wako wachache. Na ninajua papa hawezi kumind kwa sababu kwanza hata ajua kama kuna papa mwenzangu yuko Kinondoni. Unaelewa? Kwa hiyo hamna beef. Ila kwenye uaskofu kwa sababu wako wengine pia ndio hapo kuna wanaoumia. Kwenye uchungaji kwa sababu wako wengine nao ndio wanaoumia. Kwa hiyo vururu vururu.
La kwangu la mwisho kabisa.
Wewe ulishasema la mwisho. Na wewe mwanangu wewe mwandishi
La kwangu la mwisho kabisa. Wakati huu sasa umeanza, tuna mwaka mmoja.
wake unaelewa maana ya neno la mwisho.
Miaka mitano Free Church tunaiona wapi?
Unajua sisi tuna upako, naweza nikaombea kitu kitokee.
Yeah.
Unasema
Ikatokea. Niambie sasa, wakati huu mwaka mmoja umeadhimisha kuweza kukamilisha mwaka mmoja katika kanisa la Free Church. Unatuambiaje katika miaka 5 ijayo kanisa la Free Church litakuwa lina sura gani?
ninamwamini Mungu ninayemtumikia. In 5 years Free Church zitakuweko kwenye mikoa mingi ndani ya Tanzania. Mikoa mingi nasema. Maana yake tayari Katavi, Arusha tayari, kwa sababu kila kitu kiko on set, na tukimaliza hapo tunaingia Dodoma, tunaingia Mwanza na kwingineko. Kwa hiyo in 5 years, in 5 years Feel Free Church itakuwa inapatikana mikoa mingi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunamwamini Bwana. Na hili ulisema ni swali la mwisho. Nataka niwaambie waandishi wa habari mnielewe jambo moja. Ninamshukuru Mungu kwa sababu leo mmekubali kuja kanisani. Waandishi wa habari hamsali, hamwendagi ibadani.
Kwa sababu uliziombea mic siku ile, au leo uziombee?
Unaelewa? Na nataka niwaambie maombi ya siku ile yamesababisha hata mmekuja kanisani.
Amina.
Tumieni hii nafasi, niwaambie, tumieni hii nafasi. Kulikuwa na waandishi wengi zamani, wengi wakubwa wenye majina, hawako tena leo. Mmenielewa? Fanyeni kazi, Jumapili nendeni ibadani, Ijumaa kama wewe ni Muislamu nenda msikitini. Kwa kufanya hivyo kunarahisisha mpate story za kuziripoti.
Vile ambavyo mnajitenga na uwepo wa Bwana, mnapata tu stori za kichangudoa, alafu mwisho wa siku haziwi na neema yote. Utapata viewers, watapitia watu, tukio lako litapata sijui K 6,000 zitakufikisha wapi? Mmenielewa sijui? Kwa hiyo jihusisheni na Mungu, oeni. Waandishi wa habari wengi hamjaoa, wengi mmeachana na ndoa zenu. Waandishi wa habari, jifunzeni kutulia, na ndoa zinaharibika kwa sababu ya hizi maiki. Sasa hizi kuna mabinti wengi ambao wengi wanaita piskali, wanapenda kuhojiwa hojiwa. Mkienda kuhoji mnachukua na namba zao kwamba mtamrushia linki ya hiyo story itakapokamilika. Matokeo yake umrushii linki, unamrushia kiimoji cha kuonekana umemkubali, unamtumia picha ulizompiga eneo la tukio. Waandishi wa habari tunawapenda sana.
Hayo sio ya kweli Masanja.
Nakwambia ukweli, kama wewe ndio nyamaza, nikiangalia kwenye mwengu wa roho nayaona matukio yako kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.